Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Amma ba'd, ndugu zangu watukufu watazamaji wa chaneli wetu pendwa kabisa Alhidaya, leo nitazungumzia kuhusiana na sifa za waumini. Mojawapo katika sifa za waumini, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya surati Al-Furqan aya ya 63, wa ibadu rrahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahum ljahiluna qalu salama, waja Mwenyezi Mungu ni wale ambao wanatembea katika ardhi kwa upole, na pindi wanapowasemesha watu wajinga husema maneno yaliyo salama. Yani wale waumini wanaposemeshwa na watu wajinga maneno mabaya, basi wao kwenye kurejesha wanarejesha maneno ambayo yanaleta salama na amani, maneno ambayo hayawezi kuleta shari, hayaleti ugomvi. Anasema hapa wa ibadu rrahmani alladhina manna Allahu alaihim birrahma wa wafaqahum lilkhair hum alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, yani idha raaita ahadahum. Anasema yani waja wa Mwenyezi Mungu ni wale ambao amewaneemesha Mwenyezi Mungu, wale ambao amewaneemesha Mwenyezi Mungu kwa rehma na akawawafikisha wao kwenye kheri, ni wale ambao wanatembea ala al-ardhi hauna, juu ya ardhi kwa upole kabisa, hawatembei kwa kudunda, kwa kuringa. Yani idha raaita ahadahum, pindi unapomuona mmoja wao, raaita rajulan fi mishyatihi waqar, utamuona ni mtu ambaye katika kutembea kwake ndani yake kuna upole na utulivu, biduni an yuajila ajlatan takbuh, pasi na kufanya haraka haraka ambayo inakuwa mbaya. Anatembea kama mtu anakwenda kuzima moto bwana. Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, na pindi wanapowasemesha watu wajinga husema maneno yaliyo salama. Yani qalu qawlan yaslamuna bihi min sharrihim, wanasema maneno ambayo watasalimika na shari zao. Anasema hapa sio maana kwamba hawajibu salamu, bali maana annahu idha khatabahu aljahilu qala qawlan yaslamu bihi min sharrihi imma an yudafi'ahu billati hiya ahsan wa imma an yaskuta idha ra'a sukuta khaira. Anasema maana yake ni kwamba wakisemeshwa na watu wajinga basi huzungumza maneno yaliyo salama ambayo hayaleti shari. Umeona eh? Kwa hiyo ni kwamba wanatazama lile jambo ambalo ndio zuri, ima mjibu maneno yaliyo salama ambayo hayataleta ugomvi au anyamaze. Sawa eh? Akiona kwamba kule kunyamaza kutaleta kheri. Na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu asema wa idha marru billaghwi marru kirama, na wanapopita sehemu za mapuo, sehemu zenye jobless, sehemu zenye porojo au sehemu zenye fujo na maneno ya ovyo, basi wanapita hapo salimina minu, hali ya kuwa ni wenye kusalimika na maeneo hayo. Kwa hawachangii hapo ugomvi ambao utaharibu heshima zao. Kwa ndugu zangu, hayo ndiyo ambayo kwamba tumekusudia leo kuyaeleza kwa uchache katika zile sifa ambazo ni alama ya muumini kujipamba nazo. Siku nyingine tutakuja kuendelea katika sifa nyingine. Kwa machache hayo yatosha. Billahi tawfiq, wassalamu alaikum wala afwa minkum wa ila liqa.